Watu 7 wauawa nchini Israeli katika shambulio baya zaidi la roketi la Hezbollah. Mashambulizi mawili tofauti ya roketi ya Hezbollah yamewaua watu 7 kaskazini mwa Israeli. Mamlaka imesema ni siku mbaya zaidi ya mashambulizi hayo katika kipindi cha mwezi mmoja. Mkulima wa Israeli na wafanyakazi wanne wa kigeni wa kilimo waliuawa wakati roketi zilipotua karibu na Metula, mji ulio kwenye mpaka wa Lebanon. Waziri wa mambo ya nje ameripoti habari hiyo. Baadaye mwanamke wa Kiisraeli na mwanaye waliuawa katika shamba la mizeituni karibu na Kibbutz Afek, nje kidogo ya mji wa pwani wa Haifa. Hezbollah imesema ilirusha makombora kuelekea eneo la Kayoti kaskazini mwa Haifa kwenye ngome ya vikosi vya Israeli iliyoko kusini mwa mji wa Lebanon na Kaimu uliopo mji mpaka kutoka Metula. Jeshi lilisema jumla makombora 55 yalirushwa kuelekea eneo la magharibi mwa Galilaya iliyoko miji ya Kabuti, Galilaya ya kati na Galilaya ya juu mapema alasiri. Baadhi ya makombora yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi ya makombora ya angani wa Israeli, huku mengine yakianguka katika maeneo ya wazi, liliongeza jeshi la Israeli. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye mashambulizi mawili tofauti ya roketi za Hezbollah yamewaua watu 7 kaskazini mwa Israeli. Mamlaka imesema ni siku mbaya zaidi ya mashambulizi hayo katika kipindi cha mwezi mmoja. Mkulima wa Israeli na wafanyakazi wanne wa kigeni wa kilimo waliuawa wakati roketi zilipotua karibu na Metula, mji ulio katika mpaka wa Lebanon. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli ameripoti habari hiyo. Rais wa Kenya William Ruto atoa kauli, viongozi tunahudumia Wakenya wote na sio familia zetu. Rais wa Kenya William Ruto ametoa kauli ambayo imetafsiriwa kuwa inamlenga aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua baada ya kumwambia naibu rais aliyeapishwa Profesa Kithure Kindiki kuwa serikali ya Kenya inahudumia wananchi wote wa Kenya na sio familia au jamii fulani. Rais Ruto ameendelea kusema kuwa nahitaji sauti yako, nahitaji uwezo wako kunisaidia mimi na baraza la mawaziri. Nimekuwa mpweke kwa muda katika utendaji wa kazi. Rais Ruto ameendelea kusema kuwa naamini wewe ni mwelewa, nina uhakika utafanya kile ambacho nimekosa kwa miaka miwili iliyopita. Najua unaweza na najua unaweza. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto ametoa kauli ambayo imetafsiriwa kuwa inamlenga aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua baada ya kumwambia naibu rais aliyeapishwa Profesa Kithure Kindiki kuwa serikali ya Kenya inahudumia wananchi wote wa Kenya na sio familia au jamii fulani. Profesa Kitila Mkumbo atoa kauli waliopinga DP World wajitokeze na wakili mafanikio. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo akiwakilisha mapendekezo ya mipango maendeleo ya taifa mwaka 2025-2026 bungeni jijini Dodoma amesema kampuni ya DP World imekuwa na mafanikio katika uwekezaji wake bandarini ikiwemo kuchangia ongezeko la mapato. Waziri Kitila Mkumbo ameendelea kusema kuwa kampuni hiyo imewekeza shilingi bilioni 675 zilizopaswa kuwekezwa katika kipindi cha miaka 5 kwa ajili ya manunuzi ya mitambo ya kisasa, ukarabati wa mitambo iliyokuwa ya TPA, usanifu, usimikaji wa mifumo ya tehama na kisasa na uendeshaji wa bandari hiyo. Kitila Mkumbo ameendelea kusema kuwa mafanikio mengi kuwa ni muda wa kutumia meli za makasha gatini umepungua kutoka wastani wa siku 7 hadi wastani wa siku 3. Hatua hiyo imewezesha kupunguza idadi ya meli zilizosubiri nangani kutoka wastani wa meli 35 mwezi Septemba mwaka 2023 hadi wastani wa meli 15 mwezi Septemba mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo akiwakilisha mapendekezo ya mipango ya maendeleo wa taifa mwaka 2025-2026 bungeni jijini Dodoma amesema kampuni ya DP World imekuwa na mafanikio katika uwekezaji wake bandarini ikiwemo kuchangia ongezeko la mapato. Profesa Kindiki aapishwa kuwa naibu rais nchini Kenya. Profesa Abraham Kithure Kindiki ameapishwa na msajili wa mahakama Winifrida Mokaya Wa naibu mpya wa Kenya mbele ya jaji mkuu katika hafla iliyoandaliwa katika eneo la KICC jijini Nairobi. Kithure Kindiki amechukua nafasi iliyoachwa na Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa madarakani na bunge baada ya kukutwa na hatia ya makosa mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka na kukiuka katiba. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Profesa Abraham Kithure Kindiki ameapishwa na msajili wa mahakama Winifred Makaya kuwa naibu rais mpya wa Kenya mbele ya jaji mkuu katika hafla iliyoandaliwa katika eneo la KICC jijini Nairobi. Alichukua fomu ya kugombea uwenyekiti kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akutwa ameuawa. Joseph Olmudis mwenye umri wa miaka 37 ambaye imeelezwa alikuwa amechukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji Kalagala wilaya Missenyi katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024 amekutwa ameuawa siku ya kuamkia leo Novemba 1 mwaka 2024. Taarifa ya katibu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Victoria Zakaria Obadi ameeleza kuwa marehemu alikuwa akisubiri uteuzi wa ndani wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa SACP Blaise Chatanda amesema, nipo eneo la tukio, tunafanya ufuatiliaji wa kina. Sasa hivi ni mapema kutoa taarifa kamili, ni haki ya umma kujua kilichotokea. Ni taarifa kutoka Kagera. Hatimaye Joseph Limudis mwenye umri wa miaka 57 ambaye imeelezwa alikuwa amechukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji cha Kalagala wilaya Missenyi katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024 amekutwa ameuawa usiku wa kuamkia leo Novemba 1 mwaka 2024. Klabu ya Manchester United yamtangaza Mourinho kuwa kocha mpya. Klabu ya Manchester United imetangaza rasmi kuwa kocha Ruben Amorim, raia wa Ureno, ndiyo atakuwa kocha wao mpya wa klabu hiyo. Amorim atajiunga rasmi kuanza kazi na Manchester United Novemba 11 mwaka 2024 kwa mara ya kwanza baada ya kukamilisha taratibu za kuachana na klabu yake ya Sporting Lisbon ya nchini Ureno. Ruben Amorim atakuwa kocha wao mpya wa saba wa kujiunga na Manchester United toka aondoke Sir Alex Ferguson, Louis van Gaal, David Moyes, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Ralf Rangnick na Erik ten Hag. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Hatimaye klabu ya Manchester United imetangaza rasmi kuwa kocha Ruben Amorim, raia wa Ureno, ndio atakuwa kocha mpya wa klabu hiyo. Amorim atajiunga rasmi na kuanza kazi na Manchester United Novemba 11 mwaka 2024 mara baada ya kukamilisha taratibu za kuachana na klabu yake ya Sporting Lisbon ya nchini Ureno.